Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kwa siku ya jana klabu ya Young Africans waliweza kutesti mitambo dhidi ya klabu ya African Lyon, lakini mambo yaliweza kwenda tofauti na watu walivyotarajia, ambapo timu hiyo iliweza kuambulia kichapo cha goli 1-0 dhidi ya African Lyon, timu hiyo ambayo inatokea pale maeneo ya Tanga, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Tukaweza kushuhudia kikosi cha Cedric Kaze kinaweza kutulizwa na timu hii kutokea pale maeneo ya Tanga, ambapo wadau wengi wa michezo waliweza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na nyota ambao waliweza kuanza kwa siku ya jana kunako kikosi hicho cha The Young Africans. Basi karibu niweze kukaribisha wewe mdau wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa unaambiwa ya kwamba striker mpya wa Yanga Fiston Abdul Razaki ameweza kuwataka mashabiki wa timu hiyo kukaa mkao wa kula kuweza kushangilia mabao yake, kwa vile anafahamu vizuri udhaifu na uimara wa mabeki wanaocheza katika ligi kuu hapa nchini. Fiston alinaswa na Yanga katika dirisha dogo la usajili, alisema kuwa deni kwa mashabiki na viongozi na wadhamini wa Yanga na atahakikisha analilipa kwa kuweza kuifungia mabao kutokana na uzoefu mkubwa alionao wa soka la Afrika na hata la hapa nchini. Nikimnukuu alisema kwamba sitaki kuongea maneno mengi, bali nataka vitendo ndiyo vizungumze zaidi. Yanga ni timu kubwa na mashabiki wanahitaji kuona inafanya vizuri, hivyo nafahamu kazi iliyonileta hapa ni nini na mashabiki waweze kutegemea mambo mazuri kutoka kwangu. Binafsi naamini kwa ushirikiano ninaopata kutoka kwa wenzangu nitaweza kupachika mabao mengi na kuisaidia timu kufanya vizuri na kuweza kutimiza malengo iliyojiwekea, kwani nimekutana na wachezaji wazuri hapa ambao wana ubora wa hali ya juu, alisema Abdul Razaki, striker huyo ambaye aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kunako dirisha dogo la usajili. Pia alisema kwamba swala la ugeni katika ligi kuu Tanzania bara alimpi wasiwasi, kwani amekuwa akiufuatilia kwa muda mrefu na mara kadhaa ameshakutana na mabeki wake. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba sio mara moja nimekutana na mabeki wa Tanzania, nilikuja hapa na timu ya taifa ya Burundi katika mechi ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia nikafunga bao, ingawa Taifa Stars ikashinda kwa penalti, lakini pia nimeshawahi kukutana nao katika mashindano ya challenge kule Kenya na nikafunga pia hapo. Aliweza kuhitimisha kwa kusema hivyo striker huyo mpya wa klabu ya Young Africans kuhusiana na mabeki wa klabu wa mabeki wa timu za hapa Bongo, na kusema kwamba ameweza kukutana nao sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo imani ya mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans, wenyewe wakipenda kuita timu ya wananchi, wasiwe na wasiwasi, watarajie mambo mazuri kutoka kwake. Na ameweza kusema kwamba ataweza kushirikiana na nyota wenzake kunako kikosi hicho cha Yanga kuhakikisha wanafanya vema ndani ya kikosi hicho. Kumbuka nyota huyu Fiston Abdul Razaki ametokea pale maeneo ya Burundi na ameungana na nyota mwenzake anayetokea katika taifa hilo la Burundi. Hapa namzungumzia mwamba Saido Ntibazonkiza, ambapo kwa upande wao wameweza kutoa ahadi nyingi ya kuweza kuisaidia Yanga kutoa taji la klabu, kutoweza kutoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara, ambao ndo kiu ya mashabiki wengi kwa sasa ndani ya timu hiyo ya Yanga. Na kwa upande wao waliweza kutoa ahadi na kusema kwamba watahakikisha wanafanya vizuri kwa kushirikiana na nyota wenzao kunako kikosi hicho cha Yanga ili kuhakikisha wanatoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na mashindano mengine yanayowazunguka. Kumbuka Yanga kunako dirisha dogo la usajili waliweza kusajili wachezaji watatu ambapo waliweza kumshusha Fiston Abdul Razaki, Dickson Job pamoja na nyota ambaye ni Saido Ntibazonkiza. Na mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara yaliweza kusimama kupisha michuano ya Chani pamoja na Mapinduzi, ambapo Yanga mchezo wa mwisho ulikuwa dhidi ya Tanzania Prisons na tuliweza kushuhudia sare na Yanga. Hadi hivi sasa wameweza kucheza michezo takribani 18 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na kibindoni wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 44. Tukisalia kunako cha Young Africans, taarifa zinaeleza kwamba bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara TPLB imeweza kusogeza mbele mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga uliokuwa uweze kuchezwa Februari 20 hadi Mei 8 mwaka huu kutokana na ushiriki wa klabu za Tanzania katika mashindano ya klabu Afrika. Taarifa iliweza kutolewa kwa siku ya jana na bodi ya Ligi Kuu TPLB imeeleza kwamba mechi hiyo imeweza kuahirishwa kutokana na ushiriki wa Simba katika mashindano ya kimataifa ambapo ipo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Na nikinukuu inaeleza kwamba mechi za mzunguko wa 19 zitaanza kuchezwa Februari 11, 2021 na ligi hiyo inatarajiwa kumalizika Juni 12 mwaka 2021. Michezo ya mzunguko wa 19 ya Simba na Namungo FC inaahirishwa kutokana na ratiba za mashindano ya Kafu endapo Simba na Namungo zitafuzu kucheza hatua zinazofuata za michuano ya Kafu. Kuna michezo itaweza kuahirishwa kutokana na nafasi kwa timu hizo kuweza kusafiri nje ya nchi. Mchezo namba 208 wa mzunguko wa 24 kati ya Simba na Young Africans Sport Club utachezwa Mei 8 mwaka 2021 majira ya saa 11 kamili jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Iliweza kueleza taarifa hiyo ambapo inahusiana na kuweza kusimamishwa kwa mchezo kati ya klabu ya The Young Africans na dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao ulikuwa unatarajiwa kupigwa ile tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka wa 2021, na mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Mei 8 mwaka huu, na hii ni kutokana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kushiriki yale mashindano ya kimataifa, ambapo kwa upande wao kunako grupu lao wameweza kupangiwa kundi A, ambapo ipo klabu ya Simba Sport Club, ambapo kwa upande wao wanatokea hapa nchini Tanzania. Ipo klabu ya Al Merrikh inatokea pale nchini Sudani. Ipo klabu ya AS Vita ambayo kwa upande wao wanatokea pale maeneo ya DRC Congo, pamoja na klabu ya Al Ahly, klabu hii ambayo inatokea pale nchini Misri. Na hili ndo grupu ambalo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kupangiwa kunako mashindano ya kimataifa. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliyotaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kushare stori zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na hadi kufikia hapo niseme ndo nafika tamati kunako dawati la Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.